Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Kutoka Argentina nikaenda Tokyo. Kutoka Tokyo nikaenda nani hapa?
Wapi? Kisarawe au?
Ah, sio Kisarawe.
Mzee Bongo wewe.
Taiwan.
Haya, niambie ulichoniitia baba.
Mimi bwana mama nataka nini? Na kitu nataka nikuonyeshe.
Kijana.
Ni katika moja ya ofisi ambazo nimeenda leo katika mchakato wetu nilikwambia natafuta tafuta kazi. Kuna ofisi moja bwana mama nimefika na kuna kitu yani kimetokea yani. Ah, yani sasa usishtuke. Tatizo sasa yeye Biroka, shida yako ndio iko hivyo. Ukianza kuambiwa kitu unaanza, wewe usishtuke. Yani sio kitu cha kutisha.
Haya.
Sijui umenielewa mama? Yaani tu yani kuna kitu tu kimetokea. Sema sasa ninavyokujua yani mama wewe. Yaani utaanza tu maneno yako yale. Wewe nikikuonesha. Angalia basi niachie mimi mengine.
Haya.
Sawa? Biroka si sawa?
Sawa. Sawa.
Geuka huko basi kwanza.
Unatisha mimi.
Kuacha utachanganyikiwa.
Umetoa wapi?
Angalia ndani, angalia. Wewe angalia ndani.
Umetoa wapi?
Sasa mama mimi nitaiba kwani hiyo mimi nina tabia hiyo ya
Hela zote hizi mwanangu, umetoka shika mwenyewe.
viko.
Shika mwenyewe.
Yaani mama hapa vikoba. Yaani hela iliyokupa humu genge tunarudisha tena zaidi ya lile.
Umeitoa wapi kwanza? Maana sikuelewi umeitoa wapi hiyo hela?
Sasa mama, kwani mimi kwa hiyo unafikiri nitakuwa nimeiba au nimemkaba mtu kweli unavyonijua mimi?
Sasa si uniambie nijue.
Ndio nilikwambia nilipoenda kutafuta katika zile ofisi za pita pita zangu leo. Kuna ofisi moja ndio ipo nilipokuambia jambo lililotokea, jambo lenyewe ndio hili.
Umepewa.
Sasa mtu akupe ndo na vitambulisho kabisa vyote hivi akupe.
Wewe umeokota.
Amedondosha, kuna mtu yani mimi tunaingia pale ofisini sasa ndo nishaongea ndo nikaiona hiyo wallet amedondosha. Alikuwa sijui anatoa nini akadondosha.
Umemuona kabisa na mwenyewe.
Ndio. Yaani hata huyu kwanza huyu mwenyewe jina na picha yake hivi.
Sasa mwanangu.
Nikafanya mpango wa genge.
Naomba tu mrudishie. Naomba umrudishie baba mwenyewe.
Yaani nilijua waula. Yaani haki ya Mungu mama, nilijua tu. Hivi mama kweli kweli shida tulizokuwa nazo. Hebu angalia hapa. Kula yenyewe mpaka saizi hujakula.
Toa hata 10,000 tule.
Nakwambiaje, kama riziki ipo ipo, lakini sio jasho la mtu. Mrudishie mwenyewe.
Na mimi
Ukitaka mimi kazi yangu mrudishie.
mama ndio umefika huko.
Tena nakuomba. Huwezi kujua ana shida gani au hizo hela alikuwa anataka kutumia kwa kitu gani. Mpaka leo unamwona mtu anadondosha, unazichukua wewe unaleta tukafanye kitu kingine. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa riziki hata siku moja kwa hicho kitu.
Ndio sasa labda Mwenyezi Mungu ndo riziki yenyewe hiyo.
Nakwambia mrudishie. Ninachokuomba mwanangu, rudisha hilo pochi kwa huyo mtu.
Mama mkubwa bwana. Wewe nenda kalale, labda utajifikiria baadaye utarudisha mama.
Hamna cha kujifikiria wala nini, nishakwambia. Ninaomba umrudishie mwenyewe hela zake.
On.
Nimeona sitaki hata kuona bwana. Mimi ninachotaka kuomba mwanangu, sijakulea hivyo. Nimekulea kistaarabu. Tena ingewezekana pale pale ungemfuata kumwambia baba umedondosha kama baba sijui mama sijui nani, ukamkabidhi.
Ndani ya maisha ya bongo tabasamu litarejea.
Rudisha.
Yeah. Furaha yangu itarejea ndani ya maisha ya bongo, tabasamu litarejea. Yeah. Furaha yangu itarejea ndani ya maisha ya bongo, tabasamu litarejea. Yeah.
Shikamoo mzee.
Marhaba, habari?
Salamu. Pole na shughuli.
Ah, asante. Wallet nimeacha wapi? Eh? Ah. Isabel.
Yes.
Hujanionea wallet yangu?
Ah. Wewe vipi? Arudi kule. Kama toka hapa bana.
Ah.
Au umeacha ofisini? Angalia vizuri.
No. Sikumbuki.
Umeacha ofisini?
Sijui, sielewi.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Pita.
Hodi tena.
Aha, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu, sikutegemea.
Asante. Za nyumbani.
Nzuri.
Wazima.
Wazima, karibu.
Asante. Nisipoteze muda mrefu Serena, nimekuja hapa na shida. Mimi nina shida kazini, nimefukuzwa. Alafu nimekaa nimefikiria mtu pekee wa kunisaidia ni wewe.
Samahani, sasa hapo sijaelewa. Mimi nakusaidiaje?
Yaani shida yangu ilikuwa naomba uongee na Adrian. Hawezi kuongea na bosi Edward pia wanirudishe kazini. Na majukumu mengi, yaani familia inanitegemea, kuna ndugu zangu wananiangalia, nimefukuzwa kazi.
Sijajua tatizo ni nini kwa sababu natakiwa kujua ili nijue jinsi ya kuongea na mume wangu.
Yaani sielewi tu yani. Yaani zinakuwa shida zinakuja, mara naitwa ofisini, mara kuna shida, kuna nini, nikapewa barua ya warning. Yaani nikikwambia sijui tatizo ni nini, sielewi. Nimefukuzwa tu kazi.
Sawa, basi. Okay. Karibu mlango. Usijali. Karibu. Tuna mgeni. Nadhani wewe unamfahamu zaidi kuliko mimi. Karibu kae.
Asante. Hebu mpango hata mzuri usajali.
Okay. Sawa, nakuja. Usijali.
Okay.
Unafuata nini?
Oh, unifuata nini?
Nakuuliza swali, unafuata nini?
Usinipandishie sauti. Nadhani unanijua.
Nyumbani kwangu usinitafute. Umefuata nini?
Ninataka mwenyewe. Niko kazini, naomba uniache.
Ndio lazima uje huko. Kwa hiyo tusiende mezani nje. Usike.
Unijui vizuri wewe. Naangalia nini? Endelea kupayuka. Nimwambie mimi ndio nilikuwa napiga simu usiku. Kwa hiyo niache niendelee na kazi yangu.
Kwa hiyo lengo lako kuniharibia, si ndio?
Vyovyote utakavyohisi.
Wewe. Kumbuka hapa nyumbani kwangu. Na ole wako,
I don't care. Nitaanza kupandisha sauti. Nitapandisha sauti sasa hivi.
ole wako uniharibie.
Endelea kunipigia kelele, nianze kupandisha sauti.
Pole. Mizigo ilikuwa mingi lakini jamani.
Pole sana mkangu. Nifuate sana.
Sijali, nakuja.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Si ndio maana nakwambia, yani mzigo bado haujafika. Mimi mwenyewe nimemwagiza kanambia oh sijui corona, sijui kitu gani, yani kanambia vitu vingi tu. Mama, mimi mwenyewe pia mzigo wangu haujafika.
We Michelle. Bwana kutafuta nyumba nzima ndio ngumu umekaa huko.
Hebu ngoja nakupigia.
Unaongea nani kwanza?
Wewe hebu niache mimi. Unanitafutia nini tena ndugu yangu?
Dadi amerudi, amepoteza wallet, yani amerudi amechanganyikiwa ile mbaya.
Kapoteza nini?
Kapoteza wallet na vitambulisho vyote na hela.
Au kaweka sehemu labda kasahau.
Anasema yani amehisi kabisa kaondoka nayo ofisini, yani katoka nayo. Sasa anafika hapo anajisearch aone kitu. Hem, tukamsaidia kutafuta basi. Au?
Sasa kumtafuta tunaanzia
Labda tali misplace chumbani kule kwake.
Mimi mwenyewe kila siku namwambia baba yako asiwe anatembea na wallet yenye hela nyingi.
Unaanza kuanza kulalamika hapa kati mtu huku pressure inampanda.
Hivi mke wangu, nani kakwambia umkaribishe ndani?
Jamani, kwani kuna tatizo gani? Kwani humfahamu yule?
Hivi wewe unamjua jinsi alivyo yule?
Jamani, kwani yukoje?
Nasema hivi, sitaki uwe na mazoea naye na wala sitaki siku nyingine umkaribishe ndani kwangu hapa.
Unajua ninachokushangaa mume wangu ni kitu kimoja. Yule ni mfanyakazi ofisini kwenu na wewe unamfahamu. Sasa kitu gani kinachokufanya wewe?
Nasema hivi, fahamu hilo. Yaani ujue hilo. Sitaki kumuona humu ndani na wala sitaki kumkaribisha. Bila hivyo mimi na wewe tuligombana toka tuoane. Lakini utanitambua mimi nani?
Yaani unajua watu sikuelewi kabisa.
Sitaki unikaribishe shetani, nisikie bwana. Na nikitoka unaenda kumuumiza.
Jamani.
Kamfukuze. Nenda kamtoe bwana, bila hivyo nafukuza mimi.
Hebu basi ongea taratibu, mgeni atasikia. Unajua kabisa kuna mtu sebuleni, kwa nini unaongea hivyo?
Nimeshapandisha lazima sitaki. Mke wangu vipi lakini?
Tutaongea hayo mambo baadaye tafadhali. Nakuja.
Dadi. Vipi?
Sawa kidogo.
Mbona kama nanilii kama pressure yake imepanda.
Naomba maji.
Hapana, dawa hii hapa.
Hebu naomba simu yako kwa wapi?
Baba, unajisikiaje? Eh? Kwani baba wale tumeiweka wapi? Labda kumbuka vizuri. Ilikuwa na nini na nini ndani?
Kila kitu.
Dr. Shikamoo. Salama. Sorry, hali ya dada imebadilika, nafikiri ni pressure. Dawa za dada zipo?
Kama tangia siku ile zilikuwa zimeisha sijui.
Zipo?
Muulize tofauti na dawa tumpe kitu gani?
Ila Michelle ni mzembe, unashindwa kujua hata. Dokta, samahani, tofauti na dawa kitu gani kingine tunaweza tukampatia? Kahawa? Koka ipo. Koka.
Acha peni.
Aya, sawa. Aya. Sawa, kama itabadilika basi nitakujulisha. Aya. Folder na passport yako iko mule?
Kadi zote.
Basi uzione.
Basi dadi, tutaitafuta tu, relax.
Haya.
Tutaitafuta, tutaipata. Hata tukikosa tutafuatilia hivyo vitambulisho vyako kote tunapotakiwa kufuatilia. Basi tukupeleke chumbani kwako ukapumzike.
Mpe amalize hii glasi, amesema anywe glasi moja.
Twende nao kule.
Dadi, malizia
Dadi,
Tuna
kwanza.
malizia basi kwanza.
Malizia kwanza.
Haya.
Kamila. Kamila. Ina maana akaondoka. Mungu wangu. Au itakuwa katusikia. Adrian.
Sasa mzee, nilikuwa sijakuja kwa shida ya kiofisi.
Okay.
Kuna siku nilikuja hapa ulidondosha hivi.
Oh la la. Oh. Bwana we, asante sana.
Ungeangalia kama kila kitu kiko sawa.
Ya. Ya. Ya, yes.
Mama, sikiza nikwambie. Mama, mimi kiukweli Gaidi nampenda. Ndio. Tena sana tu na nishamwambia na anajua inawezekana. Lakini shida ni kwamba yani kila anapokutana na mimi popote yani ananifokea, yani ananifokea mama mpaka na lose control yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo hebu elimu yako umefikia mpaka wapi?
Bahatika kupata elimu kubwa sana kutokana na matatizo ya kimaisha ambayo tumeyapitia mimi na mama yako.
Sasa kwa nini nifanye vitu vya kijinga kama hivyo? Fine, najua nafanya nini. Basi naomba unisikilize na unielewe. Najua ninachokifanya.
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.